Kuamua sheria 17. Yeye ndio ameamua kwenye pitch. Wao kusema ndio kazi yao. Waambie tunakwenda tena kwa raha tarehe 31. Tuna kikosi bora, tuna technical bench bora, tuna mashabiki bora, tuna management bora. Hatuna sababu ya kuanza kuchukua ubingwa wa CRDB. Tunachukua ubingwa wa CRDB na tutachukua ubingwa wa NBC. Hakuna wa kutuzuia. Nani atatuzuia? Nani atatuzuia? Nani atatuzuia? Nani? Kama wewe baba yao unamtegemea ameshatangaza jamii ya chezi, nani atatuzuia? Waandishi, nendeni mkawaambia Watanzania Simba bingwa wa NBC.
Jeuri unaitoa wapi wakati wewe
Nimejibu muda si mrefu. Tuna kikosi bora, tuna timu bora, tuna wachezaji quality ambao wana uwezo wa kuipambania Simba muda wote.
Wanasema na wenyewe waliposhindwa huku kuja kwenye ligi kuu, kuna wenyewe ambao wamekalia kiti chao.
Inawezekana alikalia kwa patents wakati huu tumekalia sisi. Wao kama wakalia, waambieni wanacheza. Sisi ndio waandishi. Mkiwauliza wanasemaje? Nasema mkiwauliza wanasemaje tarehe 15 wanacheza? Basi waendelee kucheza, na ndio nikasema hakuna kutuzuia.
Kisugu, baada ya mchezo wa leo tuliona ahadi nyingi ambazo wamewekewa Singida Black Stars. Tunaweza kusema ahadi
Mimi naamini kuna watu wanaharibu mpira. Kuna watu wanaharibu mpira. Moja katika timu bora za ligi NBC ni Singida Big Star. Imesajili vizuri. Lakini pindi ambapo wachezaji wanapokwenda kuahidi, maana yake wanakwenda kuwatoa kwenye nini? Kwenye mchezo. Na ndio maana leo wamepoteza taswira nzima ya kucheza Singida, wamepoteza kuja kuonyesha ushindani wa kweli kwa Simba, kwa sababu mentality yao wanafikiria kwa wale ambao wameangaje walizowekewa.
Kwani zawadi kuna ubaya kuahidiwa?
Hakuna ubaya. Nani unamwahidi?
Kwani ahadi ni dhambi?
Sio dhambi, lakini unamwahidi nani? Uwezekano kama mtu unamwahidi mtu ambaye amematua, anajua shughuli yake kuifanya. Lakini kuna muda unaweza kumwahidi mtoto mdogo, uwezo wake kwa mdogo, akawa anafikiria zawadi.
Kwa hiyo mashaka na waahidi.
Sina mashaka nao, waendelee kuahidi.
Kwani unajua?
Naam?
Ahadi unajua?
Namjua paka aliyowatuma.
Ah,
Namjua aliyowatuma.
Nani?
Simlaumu paka aliyoleta azima, namlaumu aliyemtuma paka.
Kwani anakuumiza?
Namjua na simlaumu paka, namlaumu aliyemtuma nani? Hii ndio Simba.
Tunashuhudia Singida mbili ambapo inacheza na Young Africans, lakini ambapo inacheza na Simba. Leo hii tumeona full flop wa Singida. Hii inatupa taswira gani?
Mimi nafikiri waandishi ndio namna yake ya kulizungumzia hilo. Nendeni mkaangalia Singida namna ambavyo wanavyocheza na timu nyingine, na leo nendeni mkafanya udadavuzi namna ambavyo wanacheza na nani? Na Simba. Leo kwa mara ya kwanza Singida mchezaji mzawa ni mmoja tu, Kelvin Nashon. Hii inaashiria nini? Mshawahi kuona? Lakini sisi Simba tunahitaji upinzani. Sisi Simba tunahitaji watu ambao wanakuja kupambana. Na ndio maana leo tukizungumza hivi, tulifanikiwa, tumepata mafanikio makubwa kwenye shirikisho la Afrika kwa sababu tunapata upinzani wa kweli.
Hii ni taswira gani kwenye mpira? Hii ni taswira gani kwenye mpira wa Tanzania?
Upinzani wa kweli Simba tunahitaji, na inshallah
Kule kombe lako ushapeleka Ikulu.
itakwenda, tunamsubiri mama amalize kikao cha CCM.
Ni kweli inasemekana wamekubali na wanataka iende pale pale Zanzibar.
Yes, tuko tayari kucheza.
Popote.
Tuko tayari kucheza sisi hata kinesi. Sisi watu wa mpira. Tukiamua tunacheza kinesi tuko tayari.
Wanasema mwamuzi wa leo amewanyonga sana Singida.
Hawa ni maamuzi yao, lakini waliopewa mamlaka ameshaamua Simba pointi 3 na goli 1. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Neno moja la kumalizia.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Kuamua sheria 17, yeye ndio ameamua kwenye pitch. Wao kusema ndio kazi yao. Waambie tunakwenda tena kwa raha tarehe 31.
Kauli ya kwamba unachukua ubingwa unaitoa wapi?
Tuna kikosi bora, tuna technical bench bora, tuna mashabiki bora, tuna management bora. Hatuna sababu ya kukosa kuchukua ubingwa wa CRDB. Tunachukua ubingwa wa CRDB na tutachukua ubingwa wa NBC. Hakuna wa kutuzuia. Nani atatuzuia? Nani atatuzuia? Nani atatuzuia? Nani?
Umeshindwa kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Kama we baba yao wanamtegemea ameshatangaza jamii ya chezi, nani atatuzuia? Waandishi, nendeni mkawaambia Watanzania Simba bingwa wa NBC.
Jeuli unaitoa wapi wakati wewe
Nimejibu muda si mrefu. Tuna kikosi bora, tuna timu bora, tuna wachezaji quality ambao wana uwezo wa kuipambania Simba muda wote.
Wanasema wenyewe waliposhindwa kuja kwenye ligi kuu kuna wenyewe ambao wamekalia kiti chao.
Inawezekana alikalia kwa wakati tense wakati huu tumekalia sisi. Wao kama wakalia, waambieni wanacheza. Sisi ndio waandishi. Mkiwauliza wanasemaje? Nasema mkiwauliza wanasemaje tarehe 15 wanacheza? Basi waendelee kucheza, na ndio nikasema hakuna kutuzuia.
Kisugu, baada ya mchezo wa leo tuliona ahadi nyingi ambazo wamewekewa Singida Black Stars. Tunaweza kusema ahadi
Mimi naamini kuna watu wanaharibu mpira. Kuna watu wanaharibu mpira. Moja katika timu bora za ligi NBC ni Singida Big Star. Imesajili vizuri. Lakini pindi ambapo wachezaji wanapokwenda kuahidi, maana yake wanakwenda kuwatoa kwenye nini? Kwenye mchezo. Na ndio maana leo wamepoteza taswira nzima ya kucheza Singida, wamepoteza kuja kuonyesha ushindani wa kweli kwa Simba, kwa sababu mentality yao wanafikiria kwa wale ambao wameangaje walizowekewa.
Kwani zawadi kuna ubaya kuahidiwa?
Hakuna ubaya. Nani unamwahidi?
Kwani ahadi ni dhambi?
Sio dhambi, lakini unamwahidi nani? Uwezekano kama mtu unamwahidi mtu ambaye amematua, anajua shughuli yake kuifanya, lakini kuna muda unaweza kumwahidi mtoto mdogo, uwezo wake kwa mdogo, akawa anafikiria zawadi.
Kwa hiyo mashaka na waahidi.
Sina mashaka nao, waendelee kuahidi.
Kwani unawajua?
Naam,
Ahadi unawajua?
namjua paka aliyowatuma.
Nani huyo?
Namjua aliyowatuma.
Nani?
Simlaumu paka aliyoleta azima, namlaumu aliyemtuma paka.
Kwani anakuumiza?
Namjua na simlaumu paka, namlaumu aliyemtuma nani? Hii ndio Simba.
Tunashuhudia Singida mbili ambapo inacheza na Young Africans, lakini ambapo inacheza na Simba. Leo hii tumeona full flop wa Singida. Hii inatupa taswira gani?
Mimi nafikiri waandishi ndio mna haki ya kulizungumzia hilo. Nendeni mkaangalia Singida namna ambavyo wanavyocheza na timu nyingine, na leo nendeni mkafanya udadavuzi namna ambavyo wanacheza na nani? Na Simba. Leo kwa mara ya kwanza Singida mchezaji mzawa ni mmoja tu, Kelvin Nashon. Hii inaashiria nini? Mshawahi kuona? Lakini sisi Simba tunahitaji upinzani. Sisi Simba tunahitaji watu ambao wanakuja kupambana. Na ndio maana leo tukizungumza hivi, tulifanikiwa, tumepata mafanikio makubwa kwenye shirikisho la Afrika kwa sababu tunapata upinzani wa kweli.
Hii ni taswira gani kwenye mpira? Hii ni taswira gani kwenye mpira wa Tanzania?
Upinzani wa kweli Simba tunahitaji, na inshallah
Kule kombe lako ushapeleka Ikulu.
itakwenda, tunamsubiri mama amalize kikao cha CCM.
Ni kweli inasemekana wamekubali na wanataka iende pale pale Zanzibar.
Yes, tuko tayari kucheza.
Popote.
Tuko tayari kucheza sisi hata kinesi. Sisi watu wa mpira. Tukiamua tunacheza kinesi tuko tayari.
Wanasema mwamuzi wa leo amewanyonga sana Singida.
Hawa ni maamuzi yao, lakini waliopewa mamlaka ameshaamua Simba pointi 3 na goli 1. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Neno moja la kumalizia.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.